Safi kabisa.
Yametimia dua yenu mnakuwa mkiomba.
Unajua unaambiwa usinene ukamala, usiongee ukamaliza. Haya Yanga Afrika bwana waliongea sana. Unaambiwa unaweza katangulia, lakini ukatangulia kwa baskeli ya miti. Na kutangulia si kufika.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo so far, hebu ambie mashabiki wote wa Yanga, huu ni mpira wa miguu. Huwa wakiongea wasimalize maneno. Umeelewa? Lakini mimi binafsi niwaambie tu Yanga Afrika kwamba ugomvi wa ndugu usiingilie. Umeelewa? Walichokifanya Waarabu jana ni kwamba mtu kambeba ndugu yake, damu nzito kuliko maji.
Majirani.
Umeelewa? Unajua ukizungumzia Mwarabu wa Misri na Mwarabu wa Moroko huwa waelewani, lakini jana kila mtu kaona kwamba damu nzito kuliko maji. Tumebahatika kuangalia mpira wa Al Ahly yote, tumeona nini kimetokea.
Ndio.
Alikopo akienda Al Ahly golini wanapiga juu. Al Ahly alikuwa anataka kumfunga FAR Rabat of course. Al Ahly jana alionyesha mapenzi, alionyesha uzalendo juu ya ndugu yake Mwarabu. Aliona hapana, huyu lazima niende naye. Alionyesha uzalendo brother. Lakini binafsi hebu ambie mashabiki wote wa Yanga kwamba walichokifanya jana dunia imeona. Afrika imeona.
Mashabiki wa Young Africans walichokifanya
dunia imeona, Afrika imeona.
Hapo mbona kuna sintofahamu? Kuna nini?
Unajua Yanga Afrika pamoja na kutolewa, pamoja na kushindwa ku qualify, lakini imewaziba midomo mashabiki wote wa Simba. Umeelewa? Walichokifanya Yanga Afrika wameonyesha maana halisi ya upambanaji.
Ndio.
Hii ndio maana halisi ya kufa kiume. Unajua watu wengi wanatarajia kama Yanga angeweza kumfunga yule, angeweza kumfunga JS Kabylie. Lakini Yanga jinsi kilichokifanya, hiyo ndio maana halisi ya kufa kiume.
Kwa maana unakubali mziki wa Yanga Africa tena kwa JS Kabylie.
Unajua unapozungumzia Yanga Afrika ni timu ambayo inakupa ushindani ndani ya uwanja. Na Yanga Afrika jana ni Mwarabu tu ameonyesha mapenzi. Lakini mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia Yanga Afrika imepambana. Ile ndio maana halisi ya kufa kiume. Unajua nimeona jana watu wengi sana mashabiki wenzangu wa Simba wanaibeza Yanga. Yanga unaibeza sawa, haja qualify, lakini Yanga imeonyesha jinsi gani inaweza kupambana kupata magoli matatu mbele ya JS Kabylie, tena ukiwa katika uwanja ambao unasema ni uwanja wa moto brother, Ni jambo la kupongezwa.
Guantanamo.
Yanga imeonyesha jinsi gani inaweza kapambana. Jana ingekuwa sio mapenzi ya Al Ahly, Yanga ilikuwa inafuzu. Yanga ilikuwa inapita. Hili jambo ni jambo kubwa kweli kweli. Na mimi binafsi niwaambie Yanga wamekufa kiume. Yanga wameonyesha namna gani ya kupambana. Japo nimemwona Engineer Hersi jana ajitahidi sana kuwapigia simu Al Ahly ili waweze kufanya mipango yote ili Yanga iweze kwenda. Lakini wameshindwa kumpokelea simu yake.
Ndio.
Unajua inapofika wakati damu inakuwa nzito kuliko maji. Al Ahly kachagua kwenda na FAR Rabat. FAR Rabat mwenzake, FAR Rabat ni ndugu yake.
Waarabu.
Umeelewa? Waarabu kwa Waarabu huwa wanapendana. Waarabu wanabebana. Hebu waambie mashabiki wa Yanga Afrika wote wajipige kifua kwamba wamekufa kiume.
Kuna namna yoyote Simba wanapaswa kuiga Young Africans sasa kwa hiki ambacho wamekifanya kwa misimu hii kadhaa mtawalia?
Unajua, hebu waambie mashabiki wote wa Simba, nimeona wanasema wanakwambia kwamba tunamtaka Yanga Afrika tarehe 1. Wanataka kukutana na Yanga Afrika tarehe 1. Unajua Yanga sasa hivi ana hasira. Yanga ana quality player. Yanga ana timu ambayo inaweza kukupa matokeo dakika 90.
Ndio.
Wana wachezaji ambao wanaweza kupambana dakika 90. Timu yetu ya Simba unaweza kuona kipindi cha pili inakata moto. Timu yetu ya Simba haijajipata. Brother, tuna quality player. Tuna Alassane Kante, tuna Aura, tuna mchezaji ambaye mpya amesajiliwa na Jeruti, nani?
Luemba.
Huyu Liemba ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Ni quality player, lakini bado hakuna muunganiko ndani ya timu.
Ndio.
Timu yetu bado hatuna ubavu wa kucheza na Yanga. Umeelewa?
Simba hii ambayo imeshinda moja dhidi ya Stade Malien.
Of course.
Kucheza na Yanga.
Ndio maana mimi nikawaambia mashabiki Ndio maana mimi nikawaambia mashabiki zangu wa Simba, tuache uchawa.
Simba ya Libasse Gueye.
Hichi kikosi cha Yanga hiki wangepangiwa kwenye kundi letu, Yanga angeongoza hili kundi.
Kikosi cha Yanga?
Hawa Yanga Afrika hawa wamepata bahati mbaya tu, wamekutana na Waarabu wengi. Yanga Afrika angekutana na sisi kwenye hili kundi, angekuwa ni Yanga yupo. Umeelewa? Yanga angefuzu.
Yanga tena angeongoza kundi brother. Leo hii ya Simba Stade Malien anaongoza kundi, anakuwa namba moja, Simba anakuwa ndo mgawa utamu. Hili jambo limenisikitisha sana.
Yeah.
Hili jambo limeniumiza sana. Hii nafasi ya Stade Malien ilikuwa ni ya Simba. Leo hii unasimama unawasifia wachezaji. Hawa wachezaji wametufelisha. Wametufelisha kwenye timu mbovu ya Stade Malien. Leo hii Simba ndo amekuwa mwisho, Stade Malien kwa wa kwanza. Alafu mimi nisimame hapa nikwambie tuna timu bora. Brother, huu utakuwa ni uchawa na hili jambo halifai. Na ndio maana mimi nasema hii kikosi cha Yanga singepangiwa sisi, basi Yanga angeongoza ili kundi na Yanga angefuzu kwa kishindo. Umeelewa? Ndio maana nasema timu yetu sisi mbovu, haijajipata kusifia hivyo.
Lakini wao wanasifia usajili ambao umefanywa dirisha dogo.
Unajua,
Basege, ukiangalia Aina Loemba, lakini pia vile vile Anicet Oura, fundi kweli kweli wa mpira.
Of course ni wachezaji wazuri, huwezi kuwabeza, wameonyesha kila kitu, lakini bado muunganiko upo.
Wewe bado
Hamna muunganiko. Na wadai kwa sababu gani wameshindwa kutupeleka kwenye robo finali?
Sasa kupelekaje wakati ulikuwa una mechi 4 tayari ushacheza?
Unajua mchezaji mzuri, quality player, huwa hahitaji muda mwingi kukuonyesha. Sisi tumewasajili hawa, lengo ni nini? Watupeleke kwenye robo finali.
Pacho, ulikuwa ushapoteza michezo mingi.
Ndio maana nakwambiaje, kwa msimu huu tumefeli.
Mmefeli mkiwa na kina Ina Luemba au mmefeli mkiwa na kina nani?
Hawa wachezaji unawasifia eneo Liemba au Libasse Gueye hawajacheza mechi, wamecheza mechi ya Wamecheza mechi tatu.
tatu.
Kama wangekuwa ni quality kama hivyo tunavyowaimba, wangekuwa ni wachezaji wazuri kama hivi tunavyowasema, wangetupeleka tungefuzu, lakini hao walikuwepo, kwani tumeshindwa ku qualify? Na ndio maana nasemaje, huwezi kumsifia mchezaji kwenye mechi ya KMC ukasema ni wachezaji wazuri. Kipimo chetu ni Yanga, tukutane na Yanga, umenielewa? Tuweze kuwafunga Yanga, tuweze kuwa challenge Yanga, brother. Ndio mimi nitasimama hapa nitakwambia wachezaji wazuri. Siwezi kwenye makaratasi Simba tumefeli, of course. Simba tumefeli. Simba tumeshindwa kufuzu robo finali. Ni failures kwa Simba. Umeelewa? Singida anatakiwa ndio fly kwa sababu Singida hajawahi kufika kwenye hatua. Lakini Simba ukiniambia kwamba tunaishia hapa, nisimame hapa nikwambie Luemba bonge la mchezaji. Nikwambie of course ni wachezaji wazuri lakini wametufelisha. Kwa sababu gani? Nao walikuwepo. Na mimi ndio maana nakwambia, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, tunakutana na Yanga. Yanga wenzetu wana uwezo wa kucheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Jana tumeona katoka Pacome, lakini timu bado imeenda kufanya vizuri. Jana alipotoka Pacome watu wote tulijua kwamba timu itarudi nyuma, lakini timu imepata magoli Pacome hajakuwepo. Yanga wanaweza kucheza mpira mzuri dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ukiweza kuangalia Simba kifika kipindi cha pili tunakata moto. Na ndio maana mimi naona aibu tunapokutana na Yanga, tusije tukafungwa tena, tukafungwa mara 7 mfululizo. Umeelewa? Na ndio maana naambia mashabiki wote wa Simba, tusiwatamani hawa Yanga, tusiwapandishe hasira. Yanga wana timu bora kuliko sisi, watatufunga mara 7 mfululizo.
Nikinukuu kauli ya Ally Kamwe hapo jana baada ya mchezo, amesema kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana wamefurahi baada ya kuiona Young Africans imetolewa. Kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe akasema kwamba watawarudisha hao ambao wamefurahi katika huo huo uwanja siku ya tarehe 1. Nikizihesabu hapa siku ambazo zimesalia ni almost 12 mpaka 13. Tunawaona Young Africans Simba kwenda kuchukua alama pale visiwani Zanzibar. Young Africans mwenyeji mechi kaipeleka Zanzibar.
Unajua, unaponioji mimi mtu ambaye nimenyooka. Umeelewa? Wapo machawa ambao watakwambia wataongea wanavyotaka wao. Lakini tukiongea ukweli kabisa, timu ya kucheza na Yanga si hatuna. Umeelewa? Tuna quality player ambao watatu wanne. Umeelewa? Lakini bado hatuna muunganiko. Yanga wenzetu wana muunganiko. Umeelewa? Kwa hiyo tunapokutana, tunapofurahia tufurahi, lakini tusimalize maneno. Tunavyoongea tubakishe maneno. Umeelewa? Timu yetu kwa msimu huu tukubali tumefeli. Tujipange kwa msimu ujao. Hawa kina Luemba, kina Oura, hawa ni wachezaji wazuri, lakini tusiwape malengo makubwa kwa msimu huu. Tuangalie msimu ujao. Na ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba, tusiongee maneno tukamaliza. Kwanza hawa jamaa wana hasira. Hawa jamaa wasije wakatupiga sisi kama ngoma. Umeelewa? Tufurahi, wametolewa, tunafanana, lakini tusimalize maneno. Umeelewa? Hawa wana quality player, timu yao ni bora kuliko sisi.
Dakika ya kwanza mpaka dakika 90 wana tanki brother, angalia ukuta wa Yanga Africa. Umeelewa? Angalia wachezaji wao. Angalia Depu, angalia huyo Dube brother, sisi tuna yule Soa. Soa mwangalie leo hii Soa. Tuna huyo nani Sulemani Mwalimu, kila siku anakosa magoli. Lakini angalia wao Yanga, huyo Dube, angalia huyo Depu, umeelewa? Wanaonyesha sisi tunao wachezaji wazuri lakini bado hatuna muunganiko brother. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, tufurahi, tuwabeze Yanga lakini tusimalize maneno. Hawa Yanga watatupiga panapouma. Hawa Yanga watamkia kwetu na safari wana hasira. Umeelewa? Mimi naona Yanga wataenda kutuadhibu. Na mimi niwe mkweli kabisa. Yanga anaenda kutuadhibu. Kipindi cha pili timu yetu haiko bora brother.